Ongezea, ingawa amevuta, sijui kama mliona. Niliongeza namba 5 kwamba Mungu habadiliki, nikawapatia mafungu ya kuandika. Wangapi ambao wameandika?
Malaki 3:6.
Ya kwanza ilikuwa Malaki 3:6. James.
Yakobo,
Yakobo ilikuwa 1:13,
andika hiyo.
17. Msingi wa tano.
Ehe.
Msingi wa tano tulisema kwamba nilikuwa naongezea kwamba mama yake naye achukua mtoto. Msingi wa tano ni kwamba Mungu habadiliki wala hana kigeugeu.
Sawa.
Kwa hivyo kitabu cha kudhibitisha hiyo Malaki 3:6, Yakobo 1:17, Ufunuo 21 mstari wa 6, Ufunuo 22 mstari wa 17, 13, kudhibitisha kwamba Mungu hana kigeugeu. Basi nawakaribisheni katika hukumu ya Bwana kuweza kupitia evidence iliyopeanwa kudhihirisha Mungu ni muuaji. Sasa tumeingia kwenye hukumu yenyewe. Tumekubaliana misingi tutayoitumia kumpima na jinsi ya kuweza kupima ushahidi ambao umepeana. Jinsi ya kuweza kupima ushahidi ambao umepeanwa ni misingi mitatu. Ikiwa misingi hii mitatu tutaweza kupata vizuri, basi
Hapa nimemaliza kurekodi Gabriel.
Naam.
Hii umesha rekodi.
Ya Mungu abadilike.
Namba 5 eh. Malaki 3:6 hiyo ipo nafikiri. Nyingine Yakobo ngapi?
1:17.
1:17. Then kuna Ufunuo 21:6.
Ufunuo 21 mstari wa 6, 22 mstari wa 13. Sasa hiyo ndio misingi ya kutumia kupima ushahidi kwamba Mungu ni nini? Kama Mungu ni nini?
Habadiliki.
Mungu ni muuaji. Hiyo ndio misingi tunaenda kutumia kupima ushahidi unaopeanwa kwamba Mungu ni nini?
Muuaji.
Mmenielewa? Nani hajanielewa? Si, okay, hujanielewa wapi?
Samahani, ningeomba tuyarudia mafungu ni ya noti.
Yakobo Malaki 3:6,
Malaki.
Malaki 3:6,
Yakobo 1:17,
Yakobo 1:17,
Ufunuo 21
Ufunuo 21 mstari wa 6.
na Ufunuo 22:13.
Madam, hapo siendi kuelezea hayo, ni hayo ya moja kwa moja.
Na Ufunuo 22.
13.
Jamani, si hata kuna jirani yako hapo.
Yuko wapi? Asante, nimepata.
Majirani wazuri mko nao, nafaa unauliza jirani hapo kando.
Wengine hapa anaandika wengine.
Okay. Sawa. Haya. Sasa nilikuwa nasema hivi tunapoanza, by the way, natumaini kwamba kuna ikiwa kila mtu ako hapa ndiye anataka majibu ni sawa. Ikiwa kuna mtu mwingine ambaye mmekuwa mkiulizana maswali hapo nje na hayuko hapa, ni heri aje. Kama kuna mtu ambaye amekuwa na maswali ambaye hayuko hapa. Leo tunaingia kwenye hadithi ya kwanza sahihi, ambao ni gharika. Hiyo ndio hadithi ya kwanza tunaingia. Nasema hivi nikirejea tunapopiga magoti kuomba. Kile ambacho tunaenda kupitia ni ushahidi ambao ulimwengu mzima umepewa kwamba Mungu ni nini?
Katili.
Ni muuaji.
Muuaji.
Tunatumia njia hii kupima ushahidi. Sasa niweze kutangaza mapema. Kwa hivyo saa hizi kile tunaenda kufanya, tunaingia deliberately destroying evidence. Wazungu wamenielewa?
Hamna, mimi bado.
Yaani saa hizi tunaenda moja kwa moja kubomoa nini?
Ushahidi
Kwa ushahidi.
wa Mungu kuua.
Sijui kama mmenielewa. Sasa hapo ndio maana sasa nitakuwa, sababu hili si tumepitia pamoja, sitakuwa na uoga kwamba mtakosa kunielewa. Sasa nitakuwa wazi, tunaenda kufanya deliberate destroying of what? Of evidence that God is a killer.
Kuubomoa ushahidi wa Mungu kuua.
Kwamba Mungu ni muuaji. Au mashtaka ya nani?
Shetani.
Tunaenda kuyabomoa kwa kufanya nini? Moja kwa moja tukipe kwamba Mungu sio nini?
Sio muuaji.
Tutaka tudhibitishe kwa maandiko sasa. Moja kwa tupige magoti tuombe.
Baba, ni masaa yako ya kuweza kuthibitishwa jinsi ulivyo. Mashtaka yamo akilini mwetu, hadithi tunazifahamu, kupenya na kuweza kuelewa hakika wewe sio muuaji, nahitaji karama ya Roho wako Mtakatifu kwetu. Tunapoanza tunaomba kwamba utuongoze. Hebu fanya akili zetu ziwe laini na rahisi kuelewa. Tuomba kwa Kristo aliye Bwana mwombezi wetu. Amen. Naweza panguza yote. Ushahidi wa kwanza ambao ulimwengu umepewa moja kwa moja kwa mara ya kwanza kwamba Mungu anaua ni wakati ambapo hadithi ya gharika inapeanwa. Sasa tunaanza kwenye kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 3. Kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 3. Naomba msomaji wa Kiswahili anisaidie.
6:3. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Naam. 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 Asante. Msifunike hicho kitabu. Cha kwanza kabisa, nukuu inatuambia kwamba Bwana akasema, roho yangu haitabishana na mwanadamu milele. Sentensi hiyo ambayo nimeimenya, naomba kuieleza. Sio kwamba Bwana alikuwa katika hali ya mabishano, debate na mwanadamu. Katika mtazamo ule kwamba Bwana alikuwa anamlai, alikuwa ana plead with man. Na roho yake ndiyo Mungu anaitumia kwa katika hali ya kuzungumza. Anasema kwamba roho wangu hataendelea kumlai mwanadamu siku zote, kumpembeleza mwanadamu siku zote. Sasa kawaida kwenye mtazamo huo tunaweza fikiria kwamba sasa itafika wakati ambapo huruma zake na uvumilivu wake unafika mwisho. Lakini sio katika muktadha huo, bali katika muktadha wa kwamba Bwana hataendelea kumlai mwanadamu ama kumzungumzia mwanadamu, kumpembeleza, kwa sababu akipita kiwango cha miaka 120 atakuwa amepita mpaka wa uhuru. Kwa hivyo Bwana anapotangaza kwamba siku zake zitakuwa 120, asemi kwamba nimekupatia muda huu, usipobadilisha tunaachana. Bwana anatabiri kwamba kwa muda huu ikiwa mwanadamu hatakuwa amekubali, nikivuka mpaka huu takuwa nimepita katika sehemu ya kumlazimisha mwanadamu. Mstari wa 7 unasema namna gani?
7. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi,
Bwana akasema, la kwanza anasema nitamwangamiza, nitamuua mwanadamu, nitamfutilia mbali. Kwa Kizungu anasema I will destroy. Kwa hivyo Mungu anasema mimi nitafanya nini? Nitamwangamiza mwanadamu. Haya, endelea.
mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi ya kwamba nimewafanya.
Naam. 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 Mungu sio mwanadamu aweze kubadilika, si ndivyo? Lakini hapo natuambia kwamba nagairi nikafanya kitu gani? Katika lugha hii ya kugairi sio kwamba Mungu ni mwanadamu anayebadilisha nia. Mbona nikamfanya kitu gani? Mbona nikamuumba mwanadamu? Ni katika muktadha wa Hosea 11 ile tulisoma jana kwamba moyo wake ukagaili, yani moyo wake ukachafuka, kwamba Bwana moyo wake unamuumiza kwa sababu anaenda kuangamiza nani? Binadamu kupitia kwa njia ya gharika. Lakini hapo bado hatujaweza kuingia na kuconfront swala lenyewe kwamba Mungu anasema mwenyewe nitafanya nini? Nitamwangamiza. Sasa hiyo ndio mada ya gharika, kwamba Bwana amesema yeye mwenyewe na wala sio mtu mwingine. Kwa hivyo tunasema Bwana sio muuaji, lakini hapa anasema yeye mwenyewe nitaenda kuangamiza mwanadamu. Sasa kile ambacho ningelipenda tuweze kunukuu ya kwanza ambao mara nyingi hatuangalii, kitabu cha Mwanzo 6:11. Hilo ndio jambo la kwanza ambalo ningelipenda kuwaletea ambacho hatujawahi angalia. Na ikiwa tumeliangalia hatujawahi peana umakini kwa uzito wake. Nasemaje 11 hadi 20 ama hadi 13.
Dunia ikaharibika mbele za Mungu.
Nini kwa imeharibika? Kwa hivyo dunia inayoenda kuharibiwa tayari iko nini?
Corrupted. Haya, endelea.
Dunia ikajaa dhuluma.
Ilikuwa imejaa dhuluma. Dhuluma ni nini? Dhuluma ni nini?
Unyang'anyi.
Yeah? Sio uonevu tu. Violence si machafuko tu. Violence ni hali ile, kwa mfano watu wanapopigana, unachokishuhudia ni nini? Fujo. Violence. Kwa hivyo ya kwanza, dunia imefanya nini? Imeharibiwa, imejawa nini?
Dhuluma.
Fujo. Sasa dunia inayozungumziwa hapo, jambo la kwanza naomba tumenye, ni dunia mazingira au dunia watu? Haya, kuna wamesema wanadamu. Nasema la, soma 12 utaona hapo.
Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika.
Naam. Imeharibika. Endelea.
Na tazama imeharibika, na kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani.
Na
Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu amejaza dhuluma dunia dhuluma.
Kwa nini? Kwa sababu wanadamu wamejaza dunia. Kwa hivyo kuna wanadamu wako na dhuluma, matendo ya fujo. Kupitia fujo zao wamejaza dunia nini? Kwa hivyo dunia inayozungumzia mstari wa 11 nini?
Mazingira.
Mazingira. Kwa hivyo Bwana anapoangalia, anaangalia anaona kwamba ulimwengu umeharibika, dunia imeharibika, mazingira yamejaa nini? Fujo. Aha. Kwa hivyo Bwana hata kabla gharika haijakuja anaona dunia imejawa violence, fujo, imeharibiwa. Na ndio maana nikasema Mungu anapoangalia anaona mwanadamu kwamba baada ya miaka hii 120 fujo hii itapasuka. Kumbuka jana kwa mada ya kwamba unapokuwa nacho unajaza nini? Mazingira hivyo hivyo, si ndivyo? Kwa hivyo siku hizi ambazo tunaziongelea miaka 120 sio miaka ambayo Bwana amewatangazia sasa ataacha kuwahurumia. Bwana anatangazia kwamba baada ya miaka hii watakuwa wamefika kikomo ambacho haizi enda kuwaelai zaidi. Kwa hivyo inamaanisha atashikilia fujo ya nini? Ya dunia kwa miaka ngapi?
120.
Kwa hivyo fujo ilikuwemo tayari. Kwa hivyo Bwana alikuwa amefanya kazi gani? Alikuwa ameshikilia. Haya, twende mstari mwingine mtumishi, 13.
Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwili umekuja mbele zangu.
Mungu akamwambia Nuhu, hiyo ni 10 na 17.
13. Na tazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi.
17. Naam. Sasa kwenye sasa mada yenyewe sasa, ijapokuwa tumesema fujo ilikuwa imejaa, basi nani kaleta gharika? Hiyo ndio swali watu wanauliza. Mungu anasema
Nitaleta gharika.
mimi mwenyewe nitaleta gharika. Haya, endelea.
Nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai kisiwepo chini ya mbingu. Kila kilichoko duniani kitakufa.
Asante sana. Kwa hivyo tushaona kwamba anayesema ataleta nani? Mungu anasema kwamba nitaleta gharika. Sasa kumbuka kuna ile misingi tuliyokuwa tumesema nayo kwamba katika Biblia Mungu anaweza andikwa kutenda jambo ambacho yeye akafanya kitu gani? Ameruhusu, ambacho hajafanya nini? Hajatenda moja kwa moja. Sasa ikiwa msingi huo upo, je, tuko na evidence kwa Biblia kwamba Bwana hakuleta bali si ndio tunataka tutafute sasa deliberate kwa kupe kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 15.
15. Je, utaiandama njia ya zamani
Je, utaiandama njia ya zamani? Njia gani?
waliokanyaga watu waovu,
Waliofanya nini?
ambao walinyakuliwa kabla ya wakati wao?
Yaani walikufa kabla ya wakati wao wakufa ufike. Endelea. Kwa nini?
Msingi wao ulimwagika kama kijito cha maji.
Kwa hivyo hawa watu wanaozungumzia ni watu gani? Wa wakati wa nani? Wakati wa nani?
Wakati wa gani huo? Wa gharika, si ni kweli? Watu hao walifanya nini? Soma maandiko mtumishi.
Walimwambia Mungu, tuondokee.
Walimwambia Mungu Kwa hivyo ijapokuwa Mungu kawalai, sijui kama kawalai nitumie jina nzuri. Ijapokuwa Mungu kawalilia na kuwapembeleza miaka 120, walimwambia Mungu fanya nini?
Ondoka.
Kwa hivyo uchaguzi wa watu wakati wa gharika ulikuwa nini? Mungu afanye nini? Ikiwa huo ndio uchaguzi na Mungu uheshimu uchaguzi wa wanadamu, Mungu akafanya nini?
Akaondoka.
Kaondoka. Msingi wa kwanza, evidence ya kwanza kwamba Mungu kuleta kwake gharika sio kwamba kawanyeshea maji kwa kikombe. Namushia mtu maji kwa mfano mmewe. Lakini katika muktadha wa kwamba walichagua Bwana afanye nini? Awaondokee. Haya, evidence ya ngapi? Kwamba walitaka Mungu afanye nini? Aondoke. Sasa kuna evidence ya pili inayoshuhudia kwamba hakika Mungu kaondoka. Katika ushuhuda wa wawili au wangapi? Watatu. Jambo alifanya nini? Lithibitishwe kotini, si ndivyo? Ushuhuda wa pili, Isaya 54 mstari wa 7 hadi 9. Tulisema sasa hivi tunaingia moja kwa moja kuangalia kunayo njia kwenye Biblia ambayo inatulengea, pita hapa. Haya, soma pale.
Kwa kitambo kidogo nimekuacha.
Amefanya nini? Lugha, sikia lugha. Kwa kitambo kidogo, kitendo cha Mungu ni nini hapo?
Kwa kitambo kidogo nimekuacha,
Haya, endelea.
lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya.
Haya, mstari wa 8.
Kwa ghadhabu ifurikayo nalikuficha uso wangu dakika moja,
Kumbuka lugha ya nini? Lugha ya ghadhabu. Hasi? Nakumbuka ile pattern ile. Kwa hivyo ghadhabu ya Mungu inaashiriwa hapo, ambao ni uchungu wake. Akafanya nini?
lakini kwa fadhili za milele nitakurehemu, asema Bwana mkombozi wako.
Na usikize mstari wa 9
Kwa maana jambo hili limekuwa kama maji ya Nuhu kwangu.
kidogo. Jambo hili analolirejea hapo nini? Jambo analolirejea mstari wa 9 nini hapo?
Gharika.
No. Kwa maana jambo hili ni kama gharika ya, kwa hivyo kuna gharika ya Nuhu na jambo lingine analolirejea kwenye muktadha huo.
Nuhu. Jambo linalofanya
Jambo ambalo ametamka hapo awali. Alikuwa ametamka nini? Soma 7 na 8. Rudie.
Kwa kitambo kidogo nimekuacha,
Aha,
lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya.
8.
Kwa ghadhabu ifurikayo nalikuficha uso wangu dakika moja.
Kwa hivyo hiyo ghadhabu ya kuacha ni kama maji ya nini?
ya
Kwa hivyo wakati wa gharika Mungu katenda nini?
Aliwacha kwa kitambo, alifunika uso wake.
Kwenye hasira yake. Evidence ya ngapi? Ya pili. Kile ninachosema ni kwamba kuna evidence mbili katika Biblia inayokusudia kutufungua macho kwamba Bwana kaambiwa ondoka. Yeye ni mwenye anaheshimu nini?
Maamuzi.
Hawezi lazimisha, si ndio? Kuna evidence ya pili inayodhihirisha kwamba anatenda kwa hasira, kumaanisha kwa kuacha. Evidence ya ngapi? Oh, kwa hivyo Bwana anaposema nitaleta nini? Gharika, ni katika muktadha wa kwamba hatafanya kitu gani? Atawaachilia kwa uchaguzi wao. Ayakumbuka ile mada ya kwanza kwamba dunia ilikuwa imefanya nini? Imeharibika, imejawa nini? Fujo. Kwa hivyo alikuwa amefanya nini miaka yote?
Ameishikilia.
Ameishikilia. Sasa swali ni hili.
Naomba niongeze
Ya tatu ongeza.
hapo. So ya tatu nataka tu kwenye lile lile fungu la 6:3 ukisoma kwenye Hebrew Bible inasema hivi: "And the Lord said, my spirit shall not abide in man."
Na Mungu akasema, roho yangu hatakaa kwa mwanadamu.
Yeah, tofauti na King James.
Okay.
Hapa amesema shall not abide.
Kwa hivyo atafanya nini?
Taondoa roho wake.
Na roho wake ndiye ambaye anashikilia nini?
Vitu vyote.
Vyote.
Sasa ikiwa iko hivyo, sasa swali ni hii, ni kwa njia gani Bwana anaondoka, gharika inafanya nini? Si ndio swali sasa? Okay, akaondoka, shetani kamwaga gari? No. No. Naomba niwalete nyuma kidogo. Wangapi ambao wanajua kitu moja? Kabla ya dunia hii kuwa jinsi ilivyo siku ya leo, mambo yalikuwa tofauti kabisa jinsi yalivyo siku ya leo. Wangapi ambao wanajua hiyo? Wangapi ambao wanajua kwa mfano kwamba ulimwengu tunaouona saa hii, hii sio makali ya jua jinsi ilivyokuwa? Wangapi wanajua kwa ishara ya mkono? Basi ikiwa makali ya jua hayakuwa jinsi yalivyokuwa saa hii, mabadiliko hayo yalianza wakati gani? Kitabu cha kwanza Petro wa pili 3:6 kinasemaje? 2 Peter 2:5. Naomba msome.
5. Maana hufumba macho yao.
Endelea.
Maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu.
Naam. Sorry?
Si ndio? 3 au
2:5.
Umesoma wapi wewe?
nichukue ile ya kwanza uliyosema sura ya 3.
Umesoma wapi?
Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 nasoma mstari wa 5.
Na usome mstari wa mlango wa pili mstari wa 5.
Sura
Sura ya pili 5. Wala hakuachilia ulimwengu wa kale,
Kuna kitu kinaitwa ulimwengu wa nini?
wakale
Na nini ingine? Endelea. Kwa hivyo kama kuna ulimwengu wa kale kuna kitu kingine.
mgale wa mwenge upya wa sasa
Soma.
bali alimhifadhi Nuhu mjumbe wa haki na watu wengine 7 hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu.
Kwa hivyo ulimwengu wa kale tunaozungumzia ni ulimwengu uliokuwa kabla ya nini?
gari
Gharika.
Okay. Kwa hivyo ulimwengu wa sasa sio ulimwengu uliokuwa kabla ya nini? Ya gharika. Sawa sawa? Haya, mahali uliposoma 2 Peter 3:6 inasemaje?
Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji
Kwa hivyo kuna dunia ile ya wakati ule, kumaanisha dunia ya kale inarejea wakati wa nini?
Nuhu
Kabla ya nini?
gari
Kabla ya gharika. Kwa hivyo mabadiliko tunayoyashuhudia siku ya leo unayatafuta wakati gani? Wakati wa gharika ndiposa kuna mabadiliko kwenye nini?
dunia
Kwenye dunia. Kwa hivyo unayaona siku ya leo mambo hayakuwa hivyo, sawa? Haya, nikupatie nukuu ya kuweza kudhibitisha hilo. Kitabu kinachoitwa Patriarchs and Prophet, PP 90 paragraph 1. Kinasema hivi. Naomba msikize vizuri. In the days of Noah, a double curse was resting upon the earth in consequence of Adam's transgression. Wakati wa Nuhu, laana mara mbili ilikuwa iko juu ya dunia ama ardhi kwa sababu ya kosa ya nani? Ya Adamu. And of the murder committed by Cain. Na mauaji yaliyofanywa na nani? Na Cain. Naomba msikize kuanzia hapo. Yet, lakini this had not greatly changed the face of nature. Hii haikuwa imeleta mabadiliko makubwa juu ya nini? Mtazamo wa nini? Oh, kwa hivyo wakati wa Nuhu hakukuwa kuna shuhudiwa na mabadiliko nini?
makubwa.
Makubwa. Kwa hivyo mabadiliko makubwa ya dunia yanaashiriwa wapi? Baada ya gharika. Ushahidi wa mwisho kabla tujarudi kwenye mada.
Hiyo pipini ngapi?
Ndio kule juu, angalia mahali hapo juu vizuri.
Ama tuachie ushahidi huo wa kutosha, sababu nadhani tumepeana Biblia na nukuu ya nabii. Sasa ningelipenda niulize swali. Basi ikiwa kwenye maandiko tunashuhudiwa kwamba kuna mabadiliko makubwa yaliyotendeka wakati huu wa nini? Wa gharika. By the way, kile ambacho najaribu kutafuta kuanzia saa hizi ni jinsi Mungu kuwaacha kunaleta gharika. Kwa sababu katika ushahidi ni kwamba Bwana kawaacha, wakamwambia wamuache. Sasa swali ni kwa kuwaacha kaleta gharika kwa njia gani? Sasa mabadiliko haya tunayapata hapa katika Biblia. Ushahidi ambao tuko nao kuhusu badiliko kuu, Petro. Petro uko nami?
Naam.
Haya, turejea tena tuendelee pamoja. Kwenye kitabu kinachoitwa Isaiah 30:26. Naomba mnisomee. Inasemaje?
Na tena nuru ya mwezi itakuwa kama nuru ya jua, na nuru ya jua itaongezeka mara saba kama nuru ya siku saba.
Aha. Naam.
Katika siku ile Bwana atakapofunga mapigo ya watu wake na kuliponya pigo la jeraha yao.
Pigo ambalo limefanya kukuwe na gap, breach, ni dhambi, si ndivyo? Wakati ambao Bwana ataponya pigo hilo kwa kuondoa dhambi, tunaambiwa kwamba nuru ya nini?
Mwezi,
Ya mwezi itakuwa kama nuru ya nini?
jua,
Ya jua. Alafu jua itakuwa mara Kwa hivyo inamaanisha wakati ambao dhambi itaondolewa ulimwenguni, jua itakuwa mara ngapi?
saba zaidi, saba zaidi na
Saba zaidi ya saa hii. Na mwezi itakuwa kama jua saa hii.
sahihi.
Ikiwa hiyo ni urejesho wa mambo, restoration, kurejesha mambo jinsi yalivyokuwa. Kwa hivyo Mungu alipoumba dunia, jua lilikuwa linawaka mara ngapi ya saa hii?
Saba
Saba. Na mwezi kama jua.
kama jua lilivyo.
Kumaanisha mwezi ulikuwa unatoa nuru yake na jua ilikuwa inatoa moto zaidi ya hii mara ngapi? Kwa hivyo ndio uone hii kuna maanisha kwamba kuna badiliko ya uwezo wa jua kutoa nuru kiwango ifike hii. Na mabadiliko hayo tumeambiwa basi tuyatafute wakati gani?
Wakati wa gharika.
Sasa swali ni hili, kubadilikaji wa nuru hizi mbili ilidhuru dunia kwa njia gani kuleta gharika?
Samahani, rudia maelezo ya nyuma hapo.
Sasa maelezo ya nyuma ni yapi?
Hayo ilikuwa naongea kwamba kabla ya nini?
Kabla ya gharika, jua, mwezi zilikuwa tofauti jinsi tunavyoviona saa hii, kwamba nuru ya mwezi ilikuwa kaa nuru ya nini?
Ya jua kwa sasa.
Ya jua kwa sasa. Na nuru ya jua ni mara saba ya nini? Ya saa hii. Kwa hivyo hii ambayo tuko nayo ni mabadiliko ya hali halisia. Sasa nauliza, ni nini hii inayotendeka kwa jua na inahusianaje na gharika wakati wa nini? Wa Nuhu. Ushahidi wa pili, Isaya 60 mstari wa 20. Inasemaje?
20?
20.
Jua lako halitashuka tena, wala mwezi wako hautajitenga, kwa kuwa Bwana mwenyewe
Naam. Kidogo. Gabriel, mtu anapokuambia hautakaa tena, inamaanisha ulikuwa umefanya nini mara ya kwanza?
Ulikuwepo.
Ulikuwa umekaa.
Unasimama.
Si ndio? Hautakaa tena. Mtu anapokuambia hautatembea tena, ulikuwa umefanya nini?
Unatembea.
So anaposema kwamba jua lako
Shuka tena.
halitashuka tena, inamaanisha jua limefanya nini?
Limeshuka.
Sasa kushuka kunaozungumziwa hapo ni kushuka aina gani? Maliza nukuu.
wala mwezi wako hautajitenga, kwa kuwa Bwana mwenyewe atakuwa nuru yako ya milele, na siku za kuomboleza kwako zitakoma.
Kwa hivyo anaongelea wakati ambapo dunia imerejeshwa katika hali upya, kwamba jua haitazuka na nuru ya mwangaza itafanya kitu gani?
Mpya.
Haitajitenga. Kushuka inayoongelewa hapo ni hii ya jioni, kwamba jua imeshuka. Ukisoma lugha ya Kiingereza inasema Thy sun shall no more go down, neither thy moon withdraw itself. Going down ni katika mtazamo huu. Cyprian, unachoka kuangalia ama nini? Kwa mfano, tu assume, mimi sijui temperature zilikuwa ina ngapi, zilikuwa degree ngapi. Tu assume ilikuwa 600. Sisemi hiyo ndio ilikuwa. Inapokuja 500 kwa mfano degrees Celsius, inafaa nini? Haya, inapokuja 40 ama 400 inafaa nini? Hii ndio kushuka inayozungumziwa kwenye kitabu cha Isaya kwamba kuna wakati jua ilifanya nini? Ilididimia nini? Nuru yake. Na mwezi pia ikafanya kitu gani? Ikadidimia. Ndio Mungu anasema kwamba wakati ambao vitu vitarejeshwa katika hali yake sawa, haitazuka nini tena. So ikiwa iko hivyo, naomba nipeane ushuhuda wa kupigia msumari jambo hilo. Kitabu kinachoitwa Ministry of Healing. Ministry of Healing, muangalie hapo juu. Page 506. Ministry of Healing page 506. Inasema hivi: all nature, mazingira yote, in its surpassing loveliness, katika utukufu wake unaopita, will offer to God a tribute of praise. Itamuinulia Mungu nini? Ibada ya kumuinua na kumtukuza. Naomba usikize kuanzia hapa. Sikiza vizuri. The light of the moon, nuru ya nini?
Ya mwezi.
Ya mwezi, will be as the light of the sun. Itakuwa kama nuru ya nini? And the light of the sun will be sevenfold greater than it is now. Na nuru ya jua itakuwa mara ngapi?
Saba.
Saba jinsi ilivyo wakati huu. The years will move on in gladness. Kwamba miaka itaenda taratibu na nini? Na furaha. Meaning what? Kwamba mbingu inayokuja usiku na mchana huhesabiwi unavyohesabu saa hii. Point ya kwanza. Usiku na mchana huhesabiwi jinsi unafanya nini? Kwa sababu kule tuko na mwezi unaotoa jua kama siku ya sasa. Ningelipenda niwaulize kitendawili. Kitendawili.
Tega.
Kitendawili.
Tega.
Tuulize swali tujibu pamoja. Ukiwekwa chini ya jua ya hii mara saba, hapa inayoitwa dunia, wangapi ambao wataishi siku mbili tatu hivi chini ya jua kama hiyo? Wangapi kwa ishara ya mkono? Saizi jua hii ikiwaka mara ngapi? Saba. Saba ya ngapi? Ya nini? Hii inafaa mpaka tunatoa majacket, si ndio? Kumbuka Mombasa mahali ambapo watu wanakaa kule coast beaches zile za Dar es Salaam, wanafanya watu wanatembea uchi. Jua ikiwaka zaidi ya hiyo mara ngapi? Saba. Swali langu, wangapi, viumbe vingapi vitabaki hapa chini kuwa hai? Haiwezekani, si ndio? Sasa swali ni hili, ndiposa uhai uweze kuwa hai chini ya jua kama hii, kulikuwa na suluhisho gani? Mungu alikuwa amefanya nini? Yeah? Mungu alikuwa amefanya nini? Kwa sababu tunaambiwa jua ilikuwa mara saba na Adamu alikuwa anaishi hapo chini, ng'ombe alikuwa anaishi hapo chini, waliishi namna gani? Unanielewa Cyprian? Ikiwa mambo yatakuwa jinsi yalivyo saa hii, inamaanisha ukweli wa mambo hakuna uhai ulikuwa hapo chini, si ndio? Sasa kujibu swali hilo linafanya tufanye kitu kinachoitwa kuanza kupita katikati ya Biblia vizuri. Niwakumbushe kitabu cha Mwanzo 1:1. Kitabu cha Mwanzo 1:1 mstari wa kwanza na pili. Inasemaje?
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo Naam.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu,
Nayo nchi ilikuwa ukiwa. Wapi ile dasta yangu kwa nenda? Nchi ilikuwa ukiwa, alafu na tena utupu.
tena utupu, Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Naam. Endelea.
Mungu akasema,
Mungu akasema, pumzia hapo. Endelea.
Iwe nuru.
Iwe nuru.
Ikawa nuru.
Hiyo ni ngapi umefika?
Tatu.
Rudia 1 and 2.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Aha. Naam. Naam.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji.
Asanti. Kwa hivyo kuna kitu pale mwanzo tunaambiwa kwamba kilikuwa juu ya maji. Ilikuwa nini? Ilikuwa roho ya nani? So maji, swala la kwanza, maji yalikuwa wapi?
Kwa dunia.
Wapi? Kwa kifupi, dunia ilikuwa ni kibuyu imejaa nini? Kwa mfano, natumia mfano huo ndio tuelewe. Yaani dunia imejawa na nini? Sawa? Sasa ndiposa maji haya kwanza, by the way, point ya kwanza, Mungu kasema kuwe na nuru bila jua. Kwa hivyo mbingu ya kale ilidhihirisha kwamba Mungu ndiye chanzo cha nuru na wala sio jua. So Mungu akasema kuwe na nuru bila jua, ikawa nuru. Lakini bado kulikuwa na maji ambayo yamefunika nini? Mzengoi. Uso wa nini? Wa nchi. Mungu kafanya nini? Mstari wa 6. Kwa hivyo ya kwanza, dunia imejawa maji. Ya pili, mstari wa 6.
Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji,
Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji,
likayatenge maji na maji.
ikatenge maji na maji. Kwa hivyo step ya kwanza tunaambiwa kwamba dunia ilikuwa imefunikwa na nini?
Maji.
Sasa Mungu ndiposa aanze kuumba, tunaambiwa akafanya kitu kinachoitwa anga, ikatenga nini?
Maji na maji.
Kwa hivyo kuna maji juu na dunia ina nini?
Maji chini.
Kwa hivyo kukakuwa na space katikati, si ndio? Hii ya juu akaita namna gani? Endelea kusoma. Mstari wa 7.
Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga.
Naam. Kwa hivyo maji yalikuwa juu ya nini? Kuna kitu kinaitwa anga hapa. Kwa hivyo kuna kitu kilikuwa kimeshikilia maji. Haya, endelea.
Mungu akaliita ile anga mbingu.
Mungu akaita ile anga nini?
Mbingu.
Akaita hii anga mbingu. Kwa hivyo hii mbingu ama anga tunayoizungumzia hapa ni sawa na nini? Sawa na mbingu, sawa? Haya. Baada ya hapo naomba tuende 9. Umesoma ngapi mpaka ngapi?
Nane.
Umefika ngapi?
Nane.
8. Soma 9 na 13.
Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja,
Mungu akasema, naam. Sasa ya tatu kile Mungu alifanya, yale yaliyokuwa chini akayakusanya pamoja, alafu
ili pakavu paonekane.
kwa hivyo sasa, kwa hivyo kuna maji juu akayakusanya, sijui aliweka vipi, mimi najaribu kuweka kwenye picha vile ninavyoelewa. Akaweka maji pamoja na ardhi ikakuwa nini? Land, soil. Sasa mahali ambapo panakanya. Haya, endelea.
Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona kuwa ni vyema.
Aha.
Mungu akasema, nchi na itoe majani.
Naam. Haya, sasa tuende mstari wa 14. Inasemaje?
Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu.
Mungu akasema, oh, kuwe na mianga katika
Anga la mbingu.
wapi sasa? Kati inawekwa wapi? Hapa wapi? Inawekwa wapi? Katika anga ya nini? Kwa hivyo inawekwa juu ya hii. Kwa hivyo kukakuwa na mbingu nyingine. Katika anga la hii, a heaven of this. Akaweka nini?
Mianga.
Haya, kaa. Kwa hivyo jua Mungu alipoumba lilikuwa ni jua linawaka mara 7 na nini?
Mwezi.
Mwezi unawaka kama wapi?
Jua.
Juu ya nini?
Anga la mbingu.
Sasa ndiposa tunasema kwamba dunia ilikuwa ni kama blanketi moja ya giza, mahali ambapo hakuna jinsi ambavyo miale ya moto ya jua inaweza ingia moja kwa moja wapi? Aha. Na ndio maana kuko na kitu kinaitwa carbon dating, kwamba hakuna jinsi ambayo miale ya jua ingetoka kutoka dunia nje, out space, iingie duniani moja kwa moja. Ndiposa ukiingia kufanya kitu kinaitwa archaeology, unaijua? Utafutaji wa kujua Miaka ya vitu vya asili. Unaenda kufua mfupa wakati kabla ya dunia ya saa hii. Mfupa huo ukiipima inakupatia mfupa huo kwa miaka ngapi? Milioni. Ni kwa sababu by the way, wakitumia method hiyo hiyo, wakichukua kitu ambacho wanakijua miaka yake na wapatia masaa na miaka halisi. Sasa nakuambia sasa ni jinsi gani tunatumia method ile ile inatupatia miaka ya vitu vilivyotolewa chini ya mchanga viko miaka milioni. Wewe unatuambia kwamba Biblia iko na miaka ngapi? 6,000. Ni kwa sababu wanakosa kupeana ama kuzingatia kuna mabadiliko ya dunia, kwamba kabla ya dunia hii miale ya jua haiko inaingia duniani moja. Kwa hivyo hauwezi pata kitu kinaitwa carbon ndani ya vitu vilivyokuwemo kabla ya hapo. Sasa hiyo inamaanisha kwamba kabla ya dunia hii kuwepo, jambo la kwanza hakuna mvua. Ndio kuwe na mvua lazima kukuwe na difference of temperature, si ndio? Ndio maji ya kuwe kitu inaitwa cool ya halafu ya pasu. Ndio maana yake kwenye Biblia unasema kwamba na hawakuwahi ona kitu inaitwa nini? Kwa sababu haikuwa inawezekana. Kwa hivyo Bwana akaweka jua, hey Petro akaweka jua juu ya nini?
Juu ya anga.
Juu ya anga. Sasa Mungu alipoweka juu ya anga, kusudi lake ilikuwa mara mbili. Unapoenda kitabu cha Mwanzo 1, unaposoma 14, inatuambia kwamba alipoweka mianga hiyo miwili ili igawe mchana na sio, tunajua. Soma 15. Nasemaje? Nasemaje?
Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi.
Naam. Naam.
Ikawa hivyo.
Ikawa hivyo, endelea.
Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana, na ule mdogo utawale usiku.
Aha. Asante sana. Kwa hivyo kuna kitu kingine ilikuwa inafanya. Kando ya kugawa usiku na mchana kwa kupeana tofauti, ilikuwa inafanya kitu kinachoitwa kufanya nini? Kutawala. Nikupee kitu cha muhimu katika hilo. Dunia hii Mungu alipoumba, bodi hizi mbili za moto ama za mianga ndizo ambazo zilikuwa zinashikilia vitu vyote vinavyoshikiliwa na dunia hii. Ile ambayo mnafanya geography mnaambiwa kwamba vitu vyote vinazunguka juu ya, vinazunguka kando ya nini?
Jua.
Whether ni jua inazunguka, whether ni hiyo inazunguka, mimi sina point ya hiyo. Yaani vitu vyote vinavutwa na nini? Vinatawaliwa na nini?
Mianga.
Mianga mingapi? Miwili. Ndio kusudi yake kumaanisha kutawala. Naomba msikize vizuri wale ambao mnaongea. Kwa hivyo kitabu cha Ayubu 38:4 na 9 inatuambia kwamba Bwana alipoweka misingi yake kulikuwa na wingu kama nguo na giza kubwa lililokuwa limetandazwa juu ya dunia. Kumaanisha hivi, naomba tuangalie mbele kidogo. Wakati ambapo kuna wingu limetanda juu ya dunia, jua inakuwa wapi? Juu, si ndio? Joto ya jua ama makali ya jua yanayopita chini ya anga hiyo inakuwa tofauti, ndio. Sasa fikiria wingu lililokuwepo sio wingu kama hii. Nabii anasema hivyo, hakukuwa na kitu kama cloud kama hii. Wingu lililokuwepo ni la giza la maji. Aaron, giza la nini?
Maji.
Yaani ni maji yalikuwa yametandazwa wapi? Duniani. Kwa hivyo dunia hii ilikuwa inapatiwa joto kwa kupitia jua inapopenetrate nini?
Kwenye maji.
Kwa hivyo inapatiana temperatures ambazo ziko sawa, sio joto, sio nini. Na ndio maana hawakuwa na nyumba kama yetu. Walikuwa wanatengeneza matawi, wanayakunja, wanalala chini. Yaani temperature zao hazikuwa joto, hazikuwa baridi, zilikuwa sawa sawa, kwa sababu hakukuwa na utofauti wa temperatures. Jua inayotoka juu nje inapoingia kwenye yale maji inapeana joto ya kufanya vile ambavyo unapatia mtoto. Kwa mfano, mtoto anapokuwa kwenye tumbo ya mama, kule ndani ni joto iliyo nini?
Sawa sawa. Niwapatie nukuu iliyo hapo tunapoendelea na mada. GCDB. Nilikuwa nimewaambia hii GCDB, General Conference Daily Bulletin, page 81 paragraph P. Mwaka ni na 1897. Mwezi ni February 19. Nalenga wapi? Inasema hivi, naomba msikize vizuri. Through the light of the sun, kupitia nuru ya nini?
Najua.
Ya jua. Sikiza vizuri. All the forces of the earth, nguvu zote za nini? Za dunia are kept in operation. Kwa hivyo Mungu alipoweka jua na nuru ya mwezi kule juu, miale ile yao ilikuwa inafanya kitu gani? Inashikilia vitu vyote. Kwa hivyo Mungu alikuwa anatumia jua kwa misingi ya nuru, si nuru, kanuni ya maisha, vitu vyote vina operate kulingana na nini? Na utawala wa misingi ya nini?
Ya jua.
Ya jua. So ikiwa iko hivyo, alafu tunaambiwa kwa kuwa na mabadiliko wakati wa nini? Hello, namaliza mada yangu. Kwa kuwa na mabadiliko ya dunia hizi mbili wakati wa nini? Wa gharika. Na mabadiliko ambayo tunaweza weka kidole, jua ikafanya kitu gani? Ikapungua. Hapo naomba kila mtu amke. Aaron. Maji yanapokuwa kwenye moto yanakuwa katika state gani? Ni blanketi ya maji yaliyokuwa kama mvuke, sawa? Ama msiwe kama hamjaelewa hiyo. Maji yakiwa katika temperatures za above 100, si ndio? Yanakuwa katika nini? Nitumie lugha ambayo sijui kama nimekosea, mvuke ama kidogo. Hello, temperature zile zinapofanya kitu inaitwa shuka, maji nao yanafanya kitu gani? Yanaganda. Yakishaganda basi yanaenda wapi? Yanaenda wapi? Yanaenda wapi? Joel, maji yaliyoshikiliwa mikali ya jua kaondoka taratibu, mikali ya mwezi kaondoka taratibu, sawa? Maji bado yanasalia pale pale. Kwa hivyo inamaanisha Mungu alipoambiwa ondoka, kwa sehemu kubwa mahali alipoondoa uwezo wake wa kushikilia ni wapi?
Kwenye jua.
Najua haiwezi jipa moto, sawa? Inakufa taratibu. Aaron, inapokufa taratibu na Petro, maji yaliyokuwa chini yake yanaanza kupata kitu kinachoitwa difference of what? Temperatures. Ukisoma PP, walipoangalia kwenye anga wakaona wingu jeusi ambalo hawajawahi kuona, kumaanisha maji yamefanya kitu gani? Aha. Yakijaa yanaenda wapi? Ndiyo maanake unapofungua kitabu cha Mwanzo 7:11. Friends, anasema ni hii, tumeambiwa wakaambia Mungu afanye nini?
Aondoke.
Mungu kadhihirisha amefanya nini? Kwa hiyo mahali ambapo kuondoa kwa Mungu ni kuondoa uwezo wake, si ndivyo? Maoni Mungu kaondoa uwezo wake unapopaona ni wapi? Jua haiwezi jipea nini?
Joto.
Na vitu vyote vikashikiliwa na nini?
Na jua.
Sasa unatarajia kitu gani?
Vitu vitakuwa in chaos.
Vitu vitakuwa katika hali of confusion. Genesis 1 verse 1. Yale maji yalikuwa yanaashiria state of what?
Kwa hivyo Mungu anarejesha vitu katika hali ile ile iliyokuwa mwanzo moja.
Moja.
Maji yanarudi wapi?
Chini.
Ehe. Na yale yaliyokuwa chini, vitu vyote vinashikiliwa na hiyo jua moja, yanarudi wapi?
Juu.
Juu. Mungu kafungua malango ya mbinguni, gharika ikaja. Soma mstari wa 11. Nasemaje?
7:11. Mvua ikanyesha juu ya nchi siku 40 mchana na usiku.
Siku 40 mchana na nini? Na usiku. Kwa sababu kafungua nini?
Madirisha.
Madirisha ya mbinguni. Ni nini ilikuwa imeshikilia maji hapa inaitwa madirisha?
Anga.
Kulikuwa na wingu ambayo yana nini?
Maji.
Hao ndio yalifunguliwa. Yalifunguliwa kupitia nini?
Jua kuondoka.
Jua kuondolewa. Kitendawili ndio hichi. Kitabu cha Mwanzo 7. Wangapi ambao mmewahi tilia maanani mstari wa 10? Inasema hivi. Mungu alikuwa akawapatia siku ngapi?
Miaka 120.
Ilipoisha mlango ukafungwa, gharika ikakuja. No. Haikuja. Ilichukua siku ngapi?
7.
Soma mstari huo. Nasemaje?
10. Ikawa baada ya siku hizo 7.
Kwa hivyo walikaa kwenye safina siku ngapi?
7.
Jua ikapungua kwa siku ngapi? Tunaambiwa kwamba jua itakuwa kama ya siku, si ndivyo? Katika marejesho jua itakuwa kama ya siku.
7.
Wakakaa ndani ya safina siku, nini ilikuwa inabadilika?
Jua.
Kwa hivyo Mungu alipoondoka hakuondoka katika muktadha wa kuwamwagia maji, akatoka pu, maji pu, kawamaliza. Alipoondoka wakadhania kila kitu iko nini?
Sawa.
Sawa. Lakini hawakujua kwamba nguvu iliyokuwa inashikilia kila kitu iwe hivyo imefanya kitu gani?
Imeondoka.
Ehe. Ndiposa shetani alipokuwa anatazama, tunaambiwa akahofia nini? Kwa sababu hakushughulika na hakuhusika. Kwa hiyo hivyo ndivyo Mungu alivyoleta gharika. Kesi number 1. Mungu hakuleta gharika moja kwa moja. Yes, ndugu.
Hebu turudi ile Isaya 60 19.
Isaya 60:19.
Nataka kuangalia hapo kwamba jua alikuwa anatumia symbolic ama literally. Hebu tusome 19 kwamba alikuwa anamaanisha nini hapa.
Someni.
60:19. So, nasema jua halitakuwa nuru yako tena wakati wa mchana, wala mwezi hautakupa nuru kwa mwangaza wake, bali Bwana atakuwa nuru yako milele.
Naam.
Hapo anasema anapozungumzia jua anamzungumzia nani? Kwamba jua halitakuwa, kwa maana atakaye kuja kuwa jua ni nani?
Kristo ama mwingine.
Yes. Ambapo hii inafanana na ile ukija kwenye Ufunuo 21, Ufunuo 21:23 anapozungumzia ule mji mpya. Asema na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu huutia nuru na taa yake ni mwana kondoo. Sasa nikiangalia hapa Isaya 60 alikuwa anatumia jua kama yeye mwenyewe. Sawa. Kwa hivyo kama anatumia jua kama mwenyewe, na maana hizo operation ya kuzuia hivyo vitu sio jua azijua, bali yeye kama nadhani umeelewa nacho.
Ya, nakuelewa.
Yes. Sasa yani
Sasa haitakuwa symbolic kwa sababu kuna nukuu inayosema jua yenyewe. Haisemi jua katika symbolic. Na nukuu Ministry of Healing 506. Haikusema jua katika hali ya fumbo. Alisema jua katika hali ya jua yenyewe. Lakini kuelezea swali hilo katika kitabu cha Ufunuo, anaposema kwamba hawatahitaji jua, hajasema kwamba hakutakuwa na jua. Isipokuwa utukufu wa Kristo Kawaida hauwezi linganisha na utukufu wa nini? Lakini haimaanishi hakutakuwa na nini? Najua. Kwa hivyo dunia hii mpya itakapo, sio hii, sorry. Dunia itakayorejewa ambayo ni dunia hii itakuwa na jua na nini? Katika hali kamilifu. Lakini nuru ya Kristo kwenye mji huo Yerusalemu yenyewe unang'aa kuliko jua. So katika muktadha huo sidhani itakuwa sawa kusema kwamba jua na mwezi ni symbolic. Yes.
Sasa kwa hicho inachomaanisha ni kwamba wakati wa Nuhu tunachoweza kusema kwamba hukumu ilikuwa ni mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa tafsiri hii kwamba yani kwa sababu shetani hakuhusika, na tumejifunza katika muktadha wa somo kwamba aliyekuwa muuaji tangu mwanzo ni nani?
Shetani.
Kwa hiyo tumekuta shetani hahusiki na wala Mungu afanye nini? Hapa kuna neutral, hapa kuna kitu cha katikati. Kwa hiyo tunaweza kusema sasa, maana hata mabadiliko ya tabia nchi yenyewe ni shetani. Sasa kwa hiyo tunachoweza kusema kwamba maana yake pale nini kilitokea, kwa sababu ukiangalia huo muktadha bado Biblia inabaki pale pale katika lugha yake kwamba Mungu alileta gharika. Yaani achilia mbali kwamba yani na mimi huwa katika kujifunza kwangu hata awali sijawahi kuamini kwamba Mungu yani alituma maji akayatuma hivi ba. Ila naamini Yani point yangu ya msingi ni kwamba kwa hiyo tunachoweza kusema kwamba Mungu hakuleta gharika, ila dunia ilijiangamiza yenyewe.
Point ni gani, Gabriel? Sasa nielezee, kwa sababu nadhani inaelewa mahali hiyo inaelekea. Dunia ilikuwa imeharibika kwa miaka ngapi tayari?
120.
So kwa nini haikuwa imeangamia ama kuharibika na bado imeharibika katika miaka hii? Kwa nini? Mungu alikuwa amefanya kitu gani?
Ameshikilia.
Kwa hivyo hawezi sema tu kwamba dunia ikajiangamiza bila kuweka pointi ya muhimu kwamba hata kama ilikuwa imeharibika kashikilia nani? Kwa hivyo ijapokuwa alikuwa ameshikilia, anapowalilia kusudi lake ilikuwa kuwaokoa. Kwa hivyo ikiwa wangemruhusu ashikilie dunia, angefanya kitu gani? Angewaokoa wao. Kama hangeondoa lile neno lake, dunia iliyokuwa imeharibika ingefurika. Naomba nirudie hapo, sababu nadhani hapo ndio point ilipo. Kama Mungu hangeondoa ushikilio wake, dunia iliyokuwa imeharibika ingefurika. Kwa hivyo ndio ifurike, kuna zaidi ya hali ya halisia ambayo ni Bwana kaondoa nini? Kwa hivyo kile ambacho ni cha msingi, sababu kuna nukuu inayosema watu wa gharika wakadhania kwamba ilikuwa mambo ya asilia tu. Kilichokosea kuelewa ni kwamba mambo ya asilia yalikuwa kwenye mkono wa uwezo wa kushikiliwa wa nani? Hadi mkono huo uondolewe, basi hali halisia inabaki kuwa vile. Lakini uwezo wake ukiondolewa, basi hali halisia iliyo inaharibika itafanya nini? Itadhihirika. Hapo nimeelezea. Sababu kuna nukuu ambayo inaongelea kuhusu vitu kama hivi.
Okay. Yaani kwa hiyo sasa tunaweza tukasemaje? Unajua point inakujaje? Yaani Biblia imebaki na lugha yake ile ile kwamba Bwana akaleta. Yaani simaanishi, na mimi naelewa hivyo hivyo kwamba Bwana hasababishi hivi vitu. Tunapokwenda nje yake huwa lazima kuna hukumu ile ya adhabu. Sasa tulijifunza kwamba shetani ndiye huwa anaweza akahusika na mambo, maana yeye ni muuaji kwa mujibu wa Yohana sura ya 8. Sasa kwa tafsiri hiyo tunawezaje kukataa ile kauli ya watu wa Nuhu waliosema ni mambo ya asilia? Achilia mbali kwamba Mungu aliachilia ndio asili ikafanya vile. Yaani huoni kwamba walichokisema ni ukweli kwamba ni mambo ya asili? Yaani tunaweza tukasemaje?
Sio kweli. Nimekueleza sio kweli kwa sababu haingekuwa kweli ikiwa mkono wa Bwana ungefanya nini?
Umeshikilia.
Sasa hapo ndio maana nilisema hii nukuu ndio nadhani ulikuwa unaleta hiyo. Sio kweli kwa sababu mkono wa Bwana ndio ulikuwa umefanya kitu gani? Kama haungekuwa umeshikilia, sorry, kama ungeachilia mambo yangebaki kuwa vile vile. Kwa hivyo ndiposa yatendeke, lazima uwepo wake. Kwa kifupi walielewa sayansi lakini hawakujua aliye nyuma ya nini. So hiyo ndio point hiyo. Kwa hivyo hatuwezi achilia hiyo, nasema tuachilie hiyo. Hiyo ndio ya kushikilia hiyo hiyo. Kwamba hawakufahamu kunaye Mungu ambaye ako nyuma ya nini?
Sio hiyo tuachi, hiyo ndio kifunguu ya hiyo nukuu.
Mwalimu, labda tu kuna sentence hapo amesema kwamba shetani hakuhusika na Mungu hakuhusika, lakini shetani alihusika kwa sababu yeye ndio chanzo cha mambo yote waliofanya mpaka wakafikia mahali kwenye violence ya kiwango hicho.
Naam.
Labda tuchukue mfano wa sasa hivi kama ambavyo dunia ina propagate kuhusu masuala ya ndoa za jinsia moja. Alafu tunapokwenda huku mbele tunavyozidi kuyakubali ndivyo tunavyozidi kusogea mbali na ulinzi wa Mungu. Shetani anahusika, lakini nyuma ya pazia tunaona kama sisi ndio tuna mamlaka ya kuamua hayo mambo, kuyafanya hayo mambo. Kwa hiyo shetani anahusika moja kwa moja kwa sababu yeye ndio aliyewasababisha wakafika kiwango hicho cha kikomo cha
Point mahali shetani anahusika ni mahali ambapo anahusika katika kila sehemu ya kuwaleta katika dhambi.
Yes.
Lakini katika kuleta gharika moja kwa moja hahusiki. Unaelewa? Sasa ninapofafanua, sababu nadhania hata mtu ambaye anataka kuangalia hizi video baadaye, nikifafanua. Kuna nukuu katika PP inayosema watu wa gharika baadaye walisema haikuwa ghadhabu ya Bwana, ilikuwa ni hali ya nini? Mazingira. Sawa? Sasa mtu anasema ikiwa basi Mungu ndio sasa unajua mtu anatumia nukuu hiyo kuleta Mungu kwenye nini? Kwenye picha. Okay, sio Mungu basi unasema ni mazingira, si ndio? Nukuu hiyo inakugonga, sawa? Na uwezi sema ni shetani sababu shetani mwenyewe pia anafanya kitu gani? Anaogopa, unaelewa? Lakini la msingi ni hili, nukuu hiyo inakili kwamba watu hawa walidhania ni mazingira kwa sababu hawakujua aliyekuwa nyuma ya nini? Ya mazingira hayo. Anayeshikilia hata ardhi unayotembelea sahihi nani? Ipo kanuni, si ndio? Anayeshikilia kanuni hiyo nani? Kwa hivyo haufai kukoma kwa kanuni, unafaa uangalie nani? Kuna mwenye kanuni anayesaidia kanuni hiyo ifanye kazi, si ndivyo? Kwa hivyo kanuni ni mtumishi wa nani? Kwa hivyo Bwana akiondoa utawala wake kwa kanuni, basi hapo kunakuwa na madhara. Lakini kabla Bwana aondoe ulinzi wake wa kanuni ama kanuni yake kuishikilia, hakuna jinsi ambayo chochote kingeenda kinyume na nini? Ehe. Naomba nipate hiyo nukuu baadaye nitaweza kuisoma, lakini nadhani nimeelezea ya kutosha. Swali, comment. Swali unauliuliza kule nyuma linajibiwa jioni.
Sijaelewa sasa na
Uliza waandike.
Uliza tu.
mimi sijaelewa gharika sasa ililetwa bado sijaelewa gharika ililetwa na nani au chanzo cha hiyo gharika.
Ndio uliza
Haya.
Bado sijaelewa
Nani kaleta gharika? Hiyo andika hivyo.
Au kipi, yani chanzo cha gharika hiyo sijaelewa vizuri. Yaani sijaelewa, sijui shetani, sijui Mungu, sijui nani, sijaelewa.
Sawa. Sawa, sawa.
Bado sijaelewa.
Imeandikwa. Nani mwingine ana swali?
Nahitaji unyoke tu.
Nani mwingine ana swali?
Nielewe vizuri.
Haya, tuliachie hapo. Kulingana na uwezo wangu navyoweza, mimi ndivyo ningeweza kupita na kujibu mashtaka haya.
maswali.
Ndio ninaingia saa hii.
Yaani kujibu maswali. Usiseme mashtaka.
Niseme nini?
Kujibu maswali.
No, sio maswali. Ni mashtaka dhidi ya tabia ya Mungu.
Kwenye somo.
Sio mimi siwarejelei nyinyi.
Sawa.
Haya, si tumalizie hapo. Haya, tupige magoti tuombe. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu unatupenda. Kuwa nasi tunapoendelea na vipindi vingine jioni, tuomba kwa Kristo aliye Bwana mwokozi wetu.
Amen.
Amen.